Usiombe katika maisha yako ukakosa thamani au kazi kwa mwanamke. Mwanamke akianza kukuona useless, rahisi sana kukuacha. Maana yake ni nini?
Mm.
Mwanamke atakapoanza kufanya vitu vyake yeye mwenyewe,
Mm.
humhudumii chakula, humnunulii nguo, humletei amani, humpi furaha katika nyumba, vyote hivi anajitafutia yeye mwenyewe. Wewe nafasi yako kama mwanaume hapo ndani itakosekana, umuhimu wako kwenye maisha yake utakosekana, na kukuacha itakuwa kitu cha kawaida.
Mm. Mm.
Lakini 60% hakuna mwanamke humu duniani ambaye hana mtu wa kumfanyia hayo mambo. Kwa hiyo unaweza ukaishi kwenye ndoa yako ukajifanya kwamba wewe ni shababi, hutoi msaada wowote, lakini jamaa yuko mtu nje anatoa msaada na wewe unazalilika tu.
Mm.
Na kwamba ulale nayo, na Mungu akikujalia uhai 2026 amka nayo. Pambana unapopambana, lakini timiza mahitaji ya familia yako na utimize majukumu yako kwa ukubwa, kwa udogo, vyovyote Mungu atakavyokukadiria. Lakini usifike hatua ukaambiwa kwamba kwani wewe kazi yako humu ndani ni nini?
Mm.
Au mwanamke akapiga story na wenzake akasema hanisaidii kwa lolote, hata sijui kwa nini nipo naye. Yaani usifike hiyo level kaka.
Mm. Ndio ujumbe wa wanaume wote
Wa kuamka nao Januari. Mungu akiwaamsha vizuri na waachia ujumbe huo.
2026. Inshallah.